Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Kumbuka, ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata na maisha yako hayatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini pia unaweza ukashare mafundisho haya ukawashirikisha marafiki zako, watu unaopenda, unaweza ukashirikisha mafundisho haya, na Mungu akubariki kwa kufanya hivyo katika jina la Yesu. Leo tunakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unasema kwamba bali ninyi. Bali ninyi. Na Roho Mtakatifu akakuhudumia kwenye mafundisho haya, na mafundisho yakafanyike msaada kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Kuna watu ambao wameokoka lakini bado hawajajitambua bado. Na changamoto kubwa kwenye mwili wa Kristo ni kutokutambua, kutojitambua, identity crisis, kutojitambua kwamba wao ni wa namna gani, wao ni wa namna gani, wao ni wa namna gani. Mtu yoyote yule aliyejitambua kwamba yeye ni nani, ni rahisi sana kuishi maisha ya ushindi, ni rahisi sana kuishi maisha ya amani, ni rahisi sana kuishi maisha ya furaha siku zote. Sasa tunakwenda kujifunza bali ninyi, bali ninyi. Na tunaposema kwamba bali ninyi, neno tu jinsi lilivyo linaonyesha kwamba anataka Roho Mtakatifu alikuwa anataka kanisa lijitofautishe na watu wengine. Kanisa lijitofautishe na watu wengine. Na ndio maana akasema bali ninyi. Inawezekana namna ambavyo kanisa lilikuwa linajiona kama watu wengine. Lakini Mungu, kusudi la Mungu kutuokoa ni kututofautisha na watu wengine. Kumbuka jinsi ambavyo Mungu alitofautisha taifa la Israeli pamoja na watu wengine. Mpaka mahali walipo kuna watu walithubutu kuwasema kwamba wana wa Israeli ni miungu. Wafilisti walisema kwamba ni nani atakayetuokoa na miungu iliyo hodari? Taifa la Israeli alikufanana na taifa lingine lolote lile. Na hata walipokuwa Misri, kuna matukio ambayo yalikuwa yanatokea yanawapata wa Misri tu, lakini wana wa Israeli alikuwa hayawapati. Wakati giza nene lilipotokea muda wa siku 3, kule kwa wana wa Israeli ilikuwa nuru tupu. Na ndio maana tunajifunza bali ninyi, bali ninyi, bali ninyi. Kwa nini bali ninyi? Kwa neno tu hilo linaonyesha kwamba wewe lazima ujitofauti, ujione kwamba ni tofauti na watu wengine. Ukiwa unajiona kama wao, matukio yanayowapata yatakupata na wewe. Yatakupata na wewe. Tunaposoma kwenye Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro 2:9, maandiko yanasema bali ninyi ni uzao mteule, nyinyi ni ukuhani wa kifalme, nyinyi ni watu wa miliki ya Mungu, nyinyi ni taifa takatifu, bali ninyi. Kwa nini Petro aseme kwamba bali ninyi? Inawezekana kanisa lilikuwa linajiona sawa tu na watu wengine. Walikuwa wanaishi kama watu wengine, wanaongea kama watu wengine, mienendo yao ilikuwa sawa na watu wengine. Lakini Roho Mtakatifu akataka kuwasaidia watu hawa kwamba wao sio kama watu wengine. Na ndio maana akasema bali ninyi ni uzao mteule. Bali ninyi ni uzao mteule. Bali nyinyi ni ukuhani wa kifalme. Bali nyinyi ni taifa takatifu. Bali nyinyi ni watu wa miliki ya Mungu, ambao mliitwa mtoke huko gizani muingie kwenye nuru ya ajabu. Je, umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Wewe ni uzao mteule. Wewe ni ukuhani wa kifalme. Wewe ni taifa takatifu. Wewe ni mtu wa miliki ya Mungu. Uliitwa utoke gizani uitangaze nuru ya ajabu. Wewe sio kama watu wengine, bali ninyi. Bali ninyi. Petro anasema kwamba tumekirimiwa ahadi kubwa mno ambazo kwa hizo tumefanyika kuwa washirika wa tabia za uungu. Ulipookoka umefanyika mshirika wa tabia za uungu. Asili ya Mungu ipo ndani yako. Uweza wa kiungu upo ndani yako, bali ninyi ni uzao mteule. Haijalishi unajisikiaje, haijalishi unajioneje, Ama watu wengine no, inawezekana unajisikia no, usijione mtu wa kawaida, jione kama Mungu anavyosema. Mungu amesema bali ninyi ni uzao mteule, ni ukuhani wa kifalme, ni taifa takatifu, ni watu wa miliki ya Mungu, mliyeitwa mtoke gizani. Uliitwa utoke gizani uingie kwenye nuru ya ajabu. Wewe sio kama watu wengine. Na ndio maana kwenye Warumi anasema kwamba msifuatishe namna ya dunia hii, mfanywe upya nia zenu, mfanywe upya akili zenu. Fahamu zetu zisipofanywa upya, tutajiona kama watu wengine, tutaishi kama watu wengine, tutaongea kama watu wengine. Lakini wewe ni mtoto wa mfalme, wewe ni mtoto wa mfalme, wewe ni mtu wa, wewe ni uzao mteule, uzao mteule, uzao ulio bora, uzao ulio bora. Hakuna uzao ulio bora zaidi yako, ni uzao ulio bora, uzao ulio bora. Bali ninyi, bali ninyi. Petro anaandika wala akasema, bali ninyi, wewe umeokoka, wewe ni uzao mteule, wewe ni uzao ulio bora. Hakuumbwa uishi maisha ya ushindi, uishi maisha ya kushindwa. Hakuumbwa ili uishi maisha ya ajabu ajabu. Hakuokoka wewe ili uishi sawasawa na uishi kwa kufuata mfumo wa dunia hii. Mwenendo wako lazima uwe tofauti na watu ambao hawajaokoka. Kuongea kwako lazima kuwe tofauti na watu ambao hawajaokoka. Maisha yako lazima yawe tofauti na watu wengine ambao hawajapata neema ya wokovu. Hauhitaji kufuatisha namna ya dunia hii. Wakati mwingine tumeshindwa kuwashawishi watu juu ya kile kilichotokea kwa sababu tunaendelea tu, mwenendo wetu unafanana na watu wengine, kuongea kwetu kunafanana na watu wengine, maisha yetu yanafanana na watu wengine. Petro analiandika, anaambia kwamba bali ninyi ni uzao mteule, bali nyinyi ni uzao ulio bora. Uzao ulio bora. Wewe ni uzao ulio bora. Na uzao ulio bora unaishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi, unaishi maisha ya ushindi dhidi ya changamoto zote anazokutana nazo. Na ndio maana maandiko nasema kwenye Warumi 8:35, katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Uzao mteule, ukuhani, uzao mteule unaishi maisha ya ushindi katika mambo yote. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka kwamba wewe ni uzao mteule, wewe ni ukuhani wa kifalme, wewe ni taifa takatifu, wewe ni mtu wa miliki ya Mungu. Uko kwenye nuru ya ajabu, upo kwenye nuru ya ajabu, uko kwenye nuru ya ajabu, na ndani yako umepokea ufalme usioweza kutetemeshwa, usioweza kutetemeshwa. Mfalme wa wafalme anakaa ndani yako, Mungu mwenye nguvu anakaa ndani yako, na yupo pamoja na wewe kila uendako, kila uendako, kila uendako. Wewe sio mtu wa kawaida, wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni uzao mteule, wewe ni uzao ulio bora. Acha kujidharau, acha kujidharau, bali wewe ni uzao mteule, wewe sio mtu wa kawaida. Usisikilize watu wanasema nini juu yako. Usiangalie hali ulionayo. Tafakari ukweli huu kwamba wewe ni uzao mteule. Nakiri kwa kinywa chako kwamba mimi ni uzao mteule, mimi ni ukuhani wa kifalme, mimi ni taifa takatifu, mimi ni mtu wa miliki ya Mungu, niliyeitwa nitoke gizani nitangaze nuru ya ajabu. Kiri kila siku vile ambavyo neno la Mungu limesema kwamba wewe ni mtu wa namna gani. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Kumbuka kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Usisahau kusubscribe. Ukisubscribe mafundisho yote utayapata, lakini pia unaweza ukashare, unaweza ukalike, unaweza ukacomment. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Kumbuka kwamba wewe ni uzao mteule, wewe ni ukuhani wa kifalme, wewe ni mtu wa miliki ya Mungu, mtu wa miliki ya Mungu, uliitwa utoke gizani uitangaze nuru ya ajabu. Usijione kama watu wengine wanavyojiona, acha kujidharau. Wewe ni mzao bora, ni uzao ulio bora, ni uzao mteule, ni mtu wa thamani mno, thamani mno mbele za Mungu aliye hai, na umepokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Mungu akubariki katika jina la Yesu, amen.